Wa Qatar.
Nakaa London mie for the last 40 years. Nimezaliwa Unguja.
Okay, umezaliwa Unguja. Kwa hiyo ni mzaliwa wa Unguja.
Eh, sawa.
Umeionaje safari ya kuanzia mmeanzia wapi?
Tumeanza Doha.
Mmeanzia Doha.
Mpaka tumeenda nini Seychelles, tumekwenda nini Mombasa, Zanzibar, na leo tumefika hapa. Kesho tunakwenda nini Madagascar, alafu tunakwenda Mauritius.
Na ni mara yako ngapi kusafiri na meli kubwa namna hii?
Hii namba 5 hiyo sasa. Eh, sawa.
Na wewe Unguja labda uliondoka lini?
Mimi 40 years nimeondoka Unguja 1980.
1980. Na kabla ya kuondoka Unguja labda ulikuwa unajishughulisha na nini?
Ah, mi nilikuwa qualified as chartered accountant na practice yangu kule London.
London. Kwa sasa hivi uko London.
Eh, sawa.
Gharama ya safari ni kiasi gani?
Kesi ya it depends, unajua unachukua indoor ile nini indoor rooms inakuwa about 3000, unachukua ile window inakuwa about 35 na balcony inakuwa about 38.
Dola.
No, pounds.
Pound, okay. Na labda unaweza ukaniambia sifa za hii meli kwa ndani zikoje? Kuna vitu gani na vitu gani?
I mean ni moderate, najua. Hizi ninachukua passenger 2500, make unajua tena.
Huko ndani mnapata nini na nini na nini?
Kula 24 hours, lunch, dinner na breakfast, kila kitu unapatikana.
Kuna bar, kuna swimming.
Kila kitu, iko swimming, iko sauna, iko nini golf area, ipo nini theaters, kila kitu.
Na sehemu za ibada je?
Ipo.
My name is Asen Girov and I'm the captain of Norwegian Dawn. The ship is with capacity 4,000 people total, 3,000 passengers and 1,000 crew. At the moment we arrived with 2,210 passengers and we have 1,011 crew members, so total 3,221 persons on board. It was a nice and smooth arrival this morning in this beautiful port, and I can see the infrastructure is very well prepared for us, a nice pier, and we are looking forward to come back to Tanzania in Dar es Salaam. So hopefully next year, as per the port authorities, we will have a nice cruise terminal, and we are looking forward to come more often to Tanzania. Thank you very much to the Tanzania Tourism Board and Tanzania Port Authorities and also Tanzania government. Kazi iendelee.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.